Makinike sasa tudunde adhuhuri hii, na ni kwamba vinara wa ligi ya shirikisho la mpira wa kikapu nchini Nairobi City Thunder walidhihirisha ubora wao dhidi ya Cobra Sport ya Sudani Kusini katika mechi ya kirafiki Jumatano usiku kwenye ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo waliposhinda alama 77 kwa 69. Wakenya walianza mechi hii kwa kiwango cha hali ya juu huku wakiwika kwa pointi 6 mbele katika robo ya kwanza, waliongoza alama 2-2 kwa 1-6, lakini Cobra Sport walitamba katika robo ya pili kwa kuzoa alama 18 zaidi na kuchukua uongozi wa alama 34 kwa 31. Hata hivyo, katika kipindi cha pili Thunder walifanikiwa kurejea mchezoni huko Okale Karanga na Albert Odero wakitoa mchango mkubwa uliozamisha wageni Cobra.
We actually didn't play our best game. We turned the ball over a lot. We didn't make shots in the way that we normally do. But the one thing I'll keep praising our guys for is they just find ways to win basketball games.
The reason we are playing such friendlies is to prepare us for those games in the future. We are not yet there, but it's a work in progress and we continue to work each and everyday.
Have not been playing, and we are the best team in South Sudan. So we want to be tested against the best teams, the top teams here. So this is why we're here. The more games, the better for us.
Because that's where we are. If we can do more friendlies and a lot of cooperation between the federation to do a lot of more matches, we don't have to wait for BAL.